Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Eric MTZ. Hii ni 7 Media. Leo tunaenda kuangalia mambo usiyoyajua kuhusu artificial intelligence. Kama ni mfuatiliaji wa mambo yanayohusu technology, ni rahisi kuwa umeshakutana na maneno artificial intelligence au kwa kifupi AI. Kwani kwenye ulimwengu wa technology kwa sasa, artificial intelligence ni moja kati ya mambo yanayosikika sana. Artificial intelligence ni nini? Artificial intelligence ni matumizi ya technology yanayowezesha computer au mashine kufanya mambo ambayo kwa kawaida huhitaji kutumia uwezo wa kiakili kama binadamu. Kwa mfano, kutambua vitu, watu, lugha, sauti, kufanya mambo, kutabiri, kutafsiri na kujifunza mambo mengine mengi. Unaposikia artificial intelligence, unaweza kudhani hii inahusika tu na maroboti na technology za hali ya juu ya kupindukia ambazo hujawahi kuzitumia au kutumika katika maisha yako yote. Japo artificial intelligence pia hutumika kwenye maroboti na technology nyingine kubwa za hali ya juu, artificial intelligence pia inatumika katika technology nyingi za kawaida tunazozitumia watu wengi katika maisha yako kila siku. Unaweza jiuliza, je, umewahi kutumia vitu vinavyotumia artificial intelligence? Kama umewahi kutumia Google, Facebook, Twitter, Gmail, Yahoo, Instagram, YouTube, Uber, Snapchat na kamera smartphone yako katika siku za hivi karibuni, kuna uwezekano wa zaidi ya asilimia 96 umeshawahi kutumia na kunufaika na artificial intelligence. Artificial intelligence inaweza kutumika kwa namna nyingi. Mfano michache ya vitu vinavyotumia artificial intelligence katika technology zinazoelekea katika maisha yako unaweza kusaidia kuelekeza artificial intelligence na nini inaweza kutumikaje. Gmail. Barua pepe zako unazozipata kwa kupitia Gmail huwa zinagawanywa kwa makundi mbalimbali. Kwa mfano, primary za msingi, spam za kupuuzia au kutapeli, social mitandao ya kijamii, promotion matangazo na kadhalika. Kwenye hii, badala ya wewe kufanya kazi ya kutambua na kupangilia barua pepe, artificial intelligence inatumia kwa mfano huu wa Gmail inakusaidia kufanya kazi hiyo kiautomatiki. Mfano mwingine ni pale unapoandika barua pepe ya Kiingereza, unaweza kuona hii Gmail inakupendekeza maneno au sentensi ya kuandika kwa usahihi kulingana na muktadha husika. Haya ni matokeo ya matumizi ya artificial intelligence. YouTube. Mfano, unapoangalia video au wimbo kwenye YouTube, mara nyingi huwa unapendekezwa video nyingine za kuangalia. Mara nyingi video hizi huwa ni nyimbo au video zinazoendana sana na wimbo unaoangalia kwa wakati huo huo. Hapo kinatokea ni kwamba mfumo wa YouTube hutumia artificial intelligence ili kutambua video nyingine zinazofanana na video husika. Kamera za smartphone yako. Kwenye kamera nyingi za smartphone za siku hizi, unapojipiga selfie kwa skrini, huwa kinatokea kibox kinatokea kuzunguka uso wako, na kila unaposogeza uso wako kiboksi hicho huwa kinasogea pia kufuata, na hii inakusaidia kujiselfisha vizuri zaidi. Hapa artificial intelligence inatumika kutambua uwepo wa uso wako, na kwenye picha, jinsi unapojipiga picha inaweza kufahamu na kutambua sura yako na namna unavyohitaji. Google search. Ukiamua kutafuta kwenye Google, kwa mfano what is AI, Google inatumia artificial intelligence kutambua kuwa unauliza swali la kujaribu kutambua jibu la moja kwa moja kuhusu artificial intelligence ni nini. Hii ni mifano michache tu kati ya mifano mingi ya matumizi ya artificial intelligence. Artificial intelligence inaweza kutumika kwenye mawasiliano, uzalishaji viwandani, huduma za afya, usalama, uchambuzi, kutabiri, kilimo, biashara na usafishaji na takwimu mbalimbali nyingine na mambo mengine mengi. Kutokana na utandawazi wa kasi ya ukuaji wa technology kwa sasa, artificial intelligence ni technology ambayo inaweza kutengenezwa na kutumika kwenye nchi zinazoendelea pekee, bali hata nchi zinazoendelea zina mambo mengi zinaweza kufanya na kunufaika pia na technology hii. Kumbuka, AI haihusiani na maroboti pekee. AI si technology ngumu sana au ya bei ghali sana. Cha kusema ni mataifa, makampuni makubwa tu ndiyo yanaweza kuimudu. Kuna mambo mengi kwenye sekta mbalimbali yanayowezesha kurahisishwa kwa matumizi ya AI. Kama zilivyo technology zingine, AI ina manufaa makubwa na pia ina changamoto zake. Asante. Karibu sana kwa video nyingine. Subscribe ili uwe pamoja.